Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din wa ba'd. Katika video hii tutaelezea faida ya mtu kufanya anapotaka kusafiri. Bila shaka tunajua kwamba safari ni miongoni mwa qit'atun min al-adhab, kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba safari ni miongoni mwa sehemu za adhabu. Maanake kuna matatizo ndani mwa safari, kuna shida katika safari mpaka ufike unapotaka kufika. Pengine hata huko katika unapotaka katika kufika au unapofika huko bado pia kuna maswaibu ambayo kwamba yanaweza mpata mtu katika safari kama ile. Sasa kwa kuwa kuna masaib na mikasa ndani mwa safari, haitakiwi mwanaadamu haswa Muislamu kusafiri bila ya kuwa na mpangilio, bila ya kuwa na nyiradi ama dua ambazo kwamba atazisoma ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie safari yake hii ni safari nzuri, safari ya salama, safari ya raha, mpaka afike pale anapotaka kufika. Na zimekuja hadithi kadha wa kadha kuelezea yani adabu safari mtu anapotaka kusafiri, na wanavyoni wetu walillahi alhamdu wametuwekea, wametukusanyia katika vitabu miongoni mwa vitabu kitabu Al-Adhkari cha Al-Imam Nawawi ameelezea adabu safari na dua ambazo kwamba yafaa tuzisome tunapotaka kusafiri. Kwa hivyo tukifungamanisha na asrari al-Qur'ani katika kufanya mambo yetu ya dunia, bila shaka tutakuwa ni wenye kufaulu kabisa, kwa sababu Qur'ani ni kila kitu. Qur'ani ndiyo kinga, Qur'ani ndiyo shifa, Qur'ani ndiyo mwongozo na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo miongoni mwa faida ambayo kwamba ama asrari ya mtu kufanya anapotaka kusafiri ni imepokewa kutoka na kwa Al-Faqih Al-Wali Al-Kabir Ahmad bin Musa bin Ajili rahimahullah, ni miongoni mwa wanavyoni wakubwa, ambaye anasema man arada safaran, yoyote anapotaka kusafiri. Na hii faida yeye akielezea, ina maana ashaitumia ama amepokewa kwa mashekhe zake au kwa watu wengine mashekhe wakubwa, na anataka hii faida pia iende kwa watu wengine, wafaidike watu wengine. Na sisi vile vile twajaribu kuelezea katika hizi video zetu ili ziendelee faida kama hizi, zifaidishe watu katika maisha yao. Anasema man arada safaran, yoyote anataka kusafiri, wa ahabba salama fihi min kulli mahdhur, nataka safari yake iwe ni ya salama kutokana na madhara yoyote ambayo kwamba yanaweza yakamkumba. Basi kabla ya kusafiri, kabla ya kutoka pale nyumbani, atakiwa kwanza aswali raka mbili za haja, kwa nia ya haja, kwa nia ya haja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsaidishie katika hii safari yake. Unaposwali raka hizo mbili, katika raka ya kwanza baada al-Fatiha, baada ya suratul Fatiha, utasoma qul ya ayyuhal kafirun, yani suratul kafirun, utasoma hiya suratul kafirun. Wa fi thaniya, na katika raka ya pili al-Fatiha, suratul Fatiha, na utasoma qul huwa Allahu ahad, yani baada ya suratul Fatiha utasoma suratul Ikhlas na ni qul huwallahu ahad. Ukishamaliza kusali raka mbili ukapiga salamu, baada ya salamu utasoma suratu Liilafi Quraish, suratu Quraish mara moja peke yake. Utaisoma suratu Liilafi Quraish ama suratu Quraish mara moja peke yake. Kisha utaomba dua hii, utasema Allahumma anta sahibu fi safar, ewe Mola, wewe ndiyo Mwenzangu katika safari. Wal khalifatu, na nimekuweka kama khalifa badala yangu, fil ahli, kwa ahli zangu, ahli wangu, ahli zangu, wal mali, na mali yangu, wa waladi, na mtoto. Fashibni fi safari, basi ungana na mimi katika safari yangu. Hadha, niunganishe katika safari yangu hini, bisalama, unipatie salama, patie amani katika safari yangu, wal afia, na unipatie afya vile vile. Wakhlufni fi ahli, na unipatie badali ama uwe ni khalifa wangu katika ahli zangu, familia yangu, wa mali, na mali yangu, wa waladi, na mtoto wangu ama watoto wangu, bi khairin wa khairi, bi rahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako tunakuomba ya Allah ambaye ni mwenye kurehemu wa wale wenye kurehemiwa. Kwa hivyo ukisha kuswali raka mbili za haja, yani biniyati safar wa niyati qada alhaja, utasoma baada salamu, utasoma liilafi Quraish mara moja, kisha utasoma hii dua: Allahumma anta as-sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli wal mali wal waladi fashibni fi safari hadha bisalama wal afiya wakhlufni fi ahli wa mali wa waladi bi khairin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Utasoma hii ni dua. Ukishafanya hivyo na ukasafiri, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakulinda na matatizo yote na balaa zote katika safari yako. Yani iwe umo katika safari unaelekea unapotaka kuelekea, ama ushafika lakini bado wewe ni mgeni katika ile sehemu, unaendelea katika safari katika sehemu kama hiyo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataendelea kukulinda wewe na vile vile kuwalinda familia yako na watoto wako na mali yako mpaka utakaporudi nyumbani, na utarudi nyumbani ukiwa salama salimini. Hii ni faida kubwa nimependa kuelezea katika video hii, kwa sababu tunajua kwamba ni mitihani mtu anapokwenda safari kisha apate tuseme agonjeke ama apate mitihani kadha wa kadha, inakuwa ni dhiki sasa kwake yeye, na vile vile ni dhiki kwa wale ambao kwamba ni wenyeji wake, kadhalika ni dhiki kubwa kwa familia yake ambayo kwamba iko huko nyuma aliyoiacha mjini kwao, inakuwa ni dhiki kila pahala. Kwa hivyo haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Lengo nini? Tusipate tabu katika safari zetu, twende katika safari zetu salama salimini na turudi. Ni mambo ambayo kwamba yana umuhimu katika maisha yetu, yana siri katika maisha yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu hatakiwi ama hapendi katika maisha yake awe mwenye kumletea dhiki mwenzake, kumleta matatizo mwenzake, haipendezi katika maisha yetu. Kwa hivyo hizi ni faida tumependa kuzielezea katika video hii insha Allah Taala, na jaribu ufanye na utaona siri zake. Haya, kama ninavyosisitiza kwamba yamefanywa na watu wakubwa na walillahi alhamdu, wakaona faida yake na natija yake. Kwa hivyo wamependa pia hizi faida ziwafikie watu wengine wapate kufaidika katika maisha yao na katika shughuli zao. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie na sisi atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa jazakumullahu khaira.